Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Majukumu ya kiserikali kidogo, lakini nadhani baadaye tunaweza tukawa naye katika hadhara hii. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, nitumie fursa hii kabisa kabla sijakukaribisha na kumkaribisha mkuu wa mkoa kukaribishe wewe, nataka waone tu vijana wa Arusha jinsi walivyo na vibe. Wewe ni waziri wa michezo. Jamani, hem tumuoneshe kama tunaweza, si ndio? Wanasema mapenzi safari, kumbe niendapo ni mbali, sijui kantafika, sababu niliposikia gabari yakisifika na kesha na ngojea, akabariki Jalali nami nkawika muziki nkauotea, ile kumpata babu nikadandiaga bongo movie, kumbe mapenzi hayataki haraka, ni kama tango natia tu chumvi. Mwenzeni kaoza swa na kujitia kitandani mjuzi, eti nataka fukuza paka badala mbwa nkafuga mbuzi. Wivu kanifanya nkagombana, ugomvi na mamangu akiniambia, moyo kanambia disi sasa mapenzi basi, ila nang'ang'ania nikiumi. Arusha oye! Alichomfanyia wa Sentro haki ya Mungu siwezi sema, ila nimejifunza kesho siwamini wacheza sinema. Moyo aliupatia mateso, siwezi kumeza, siwezi tema. Ndio maskushangaa ile ghafla toka CCM kwenda, wanasema kitanda ukitandika shati, nikajitia ukamanda yatakwisha, wacha nivumilie. Kila kiza kikitanda, ndo visa machozi minilie. Penzi akatia parapanda, kuwaita waje wafanyaje? Achana peni waidali, nilimuonga gagari, aliponambia na mimba, mwisho wa siku akaichomoa. Mora kantunuku kanzari ya dume, nilivyo mjinga nkajitia aibu mpaka Arusha oye! Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta, naomba nitumie fursa hii kukaribisha bosi wangu na umkaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri. Karibu sana.
Arusha oye! Michezo oye! Mheshimiwa Naibu Waziri, hii ndio Arusha. Umeiona? Ehe. Sisi Arusha tunatekeleza maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais ya kuhakikisha kwamba Watanzania tunafanya mazoezi ili kujenga afya, kujiepusha na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Na nilitoa maelekezo na maelekezo hayo yamekuwa yanatekelezwa vizuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Na sisi Arusha tuna jogging clubs nyingi nyingi, kuna hata zinafika zaidi ya 10. Kuna Arusha Runners, Kitambi Noma, Kokoriko, sijui Murieti, wazee kila mahali. Na mimi huwa nafurahi sana ninapowaona na ninaposikia watu wana jog, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri, katika kufanya hivyo unawaona hawa vijana wote hao tunafahamiana wote, kwa sababu jogging clubs hizi zinatuunganisha, tunakuwa wamoja na tunapendana. Tunapendana tukiwa tuna afya njema, na haya yanayofanywa. Na mimi mwenyewe hapo unaniona nina miaka 62. Nina miaka 62. Lakini mimi ni kijana, sio kijana. Kwa hiyo wote tuna jog, tunajenga afya, lakini tunazidisha upendo. Hilo ndio la muhimu, na kutekeleza maagizo kutoka kwa viongozi wetu wa kitaifa. Sasa ujio wako hapa na sisi umetutia faraja. Tumefurahi sana kuona kwamba Wizara ya Vijana na Michezo inathamini mchango wa Wanaarusha katika swala zima la kudumisha michezo, lakini na kujenga afya. Mimi nichukue nafasi kukukaribisha. Mimi ndio mlezi wa jogging clubs zote.
Na kuna watu wengine huwa wanatutania, wanasema nyie Arusha mabonanza tu, mabonanza tu. Mnafanya kazi saa ngapi? Tunafanya bonanza, tunafanya michezo wakati wa mwisho wa wiki, weekends. Siku za wiki tunachapa kazi. Watasema sana, lakini ukitaka kujua kwamba sisi tunafanya jambo la maana, angalia hata mzee Asas wa kutoka Iringa anatuunga mkono. Na siku nyingine huwa anatuletea maziwa na mtindi. Ujue huyo ni mtu ambaye anathamini michezo, anathamini afya. Mimi nitumie nafasi hii kumpongeza sana mzee Asas na kampuni yake. Ndugu zangu, tuendelee kufanya mazoezi katika jogging clubs zetu. Tunaelewana ndugu zangu wana Arusha? Ndio. Na katika kufanya hivyo tutapendana. Tuache maneno maneno. Sawa sawa jamani? Tuache maneno maneno, tufanye mazoezi. Na mimi mtakuwa mnaniona. Wengine nadhani waliniona jana saa 11 nilikuwa stand huko mwenyewe nakimbia. Mimi siogopi. Nimezaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Gaddafi alikuwa na walinzi 30 akafa, si ndio? Mimi mtaniona mwenyewe nakimbia. Tuungane mkono. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana. Tupo hapa. Ndio maana namuona meya alikuwa mwanariadha zamani wa kimataifa, naye anakimbia. Yuko fit. Karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Arusha hoye! Michezo! Michezo! Magufuli hoye! Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mzee Idi Kimanta, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya rafiki yangu Kenan Kihongosi, viongozi wote, mkurugenzi wetu wa meya wa jiji, mkimbiaji Maximilian na viongozi wote katika mkoa huu na jiji hili la Arusha, vijana wenzangu wote mlioko hapa, wana sasa leo kwa namna tulivyokimbia, hata wazee leo ni vijana pia vile vile. Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya waziri wangu Mheshimiwa Innocent Bashungwa, niwashukuruni sana wewe mkuu wa mkoa, lakini na mkuu wa wilaya na timu yake yote ya wilaya ya Arusha jiji kwa maandalizi mazuri sana ya tamasha hili ambalo lina takriban wiki sasa, mwezi mmoja. Ni jambo zuri sana na tunawashukuruni sana kwa maandalizi mazuri na kutualika sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati tunaanza kukimbia pale, mimi ni mkimbiaji. Nikamuuliza Kenani mkuu wetu wa wilaya kwamba tunakimbia kilomita ngapi? Akaniambia 5. Alikuwa na wasiwasi na mimi. Nikamwambia labda awe na wasiwasi na wewe meya na viongozi wengine madiwani kule. Akaniambia hao wazee wako fiti, ngoja utakuja uone. Sasa kadri saa zilivyokuwa zikienda dakika zile, nikaona mzee unarusha miguu tu namna hii. Mara tumefika wote hapa, mara tupo wote katika mazoezi ya viungo. Kwa kweli Arusha ni mfano wa kuigwa, hongereni sana. Kama mkuu wa mkoa ulivyosema, ni maelekezo ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile ni maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayoelekeza kwamba katika serikali za mitaa utaratibu huu wa kufanya mazoezi usimamiwe na viongozi. Kwa hivyo mkuu wa mkoa kama yuko mtu anawabeza, haelewi na hajui wajibu wake, nataka nikwambie mpo katika mstari sahihi, mnafanya jambo sahihi kabisa. Endeleeni na utamaduni huu na msirudi nyuma. Arusha imeonesha mfano na wengine wataendelea kuiga mpaka pale ambapo nchi nzima itakuwa ikifanya jambo la namna hii. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Sisi tutakaposema juu ya mafanikio tuliyoyapata, tutawataja na ninyi Arusha kwamba ni sehemu ya mfano wa hayo mafanikio tuliyoyafanya. Leo mnahamasisha shughuli za michezo katika jamii, shughuli ambazo walio wengi yawezekana hawaelewi umuhimu wake. Iweje atoke mtu aseme na kubeza kazi nzuri mnayoifanya? Tazama leo hapa watu wamefanya mazoezi, wameimba kwa pamoja, wamesherehekea kwa pamoja, hakuna hofu. Na Arusha sasa inaungana, watu wote wanakuwa kitu kimoja, na ndicho tunachokitaka. Iwepo amani, uwepo mshikamano, na watu wazungumze lugha moja, lugha ya maendeleo, lugha ya kupendana, lugha ya kushirikiana. Hakuna haja katika jamii kuwe na mgawanyiko. Ninyi mnafanya kazi hii kisayansi. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wote katika jiji hili la Arusha na mkoa mzima, mnalifanya kazi hii kisayansi. Mnawaleta wana Arusha wanakuwa jambo moja, sio ile Arusha iliyogawanyika gawanyika, sio ile Arusha ya ujanja ujanja. Watu wanakaa pamoja, wanazungumza lugha moja na wanakwenda wakiwa wamoja. Hongereni sana. Arusha ya leo sio Arusha ile ya jana. Kinani, usirudi nyuma, songa mbele. Mzee Kimanta, usirudi nyuma, songa mbele. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Mimi nilikuwa natazama wakati tunakimbia na nilikuwa nasikiliza, nimeona watu wamefurahi sana, na mpaka sasa bado wamejaa hapa. Ingelikuwa haya mambo yanawachosha sasa hivi wasingelikuwepo, wangelikuwa wameshatawanyika. Kwa hivyo hongereni sana, lakini hongereni pia kwa uratibu mzuri. Nimeona hapa mmeweka mabanda ya wajasiriamali, wamekuja kuuza bidhaa zao mbalimbali, na mimi baadaye nitakuja kuunga mkono kununua bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na wana Arusha. Matukio ya namna hii yanaendelea kuihamasisha jamii kufanya mambo yaliyokuwa mazuri. Kwa hivyo msirejee nyuma. Lakini nitoe pongezi pia vile vile kwa wafadhili na wadau mbalimbali waliokuungeni mkono kama vile Asas, EFM, Azania Benki, NMB Benki, CRDB Benki, The Dons, Kvant, SK na wengine, Pepsi na wengine wengi, Vunja Bei, wote kwa kutaja kwa uchache. Hongereni sana. Naomba na mashirika na wadau wengine waunge mkono jitihada hizi zinazofanywa na serikali za kuhakikisha watu wanakuwa na afya njema. Leo tumekimbia hapa, watu hawana hofu. Wengine huko wamejifungia majumbani ndani, wanaogopa korona, wanaogopa nini. Sisi ni mwendo mdundo, au sivyo bwana? Hey! Tunapiga mazoezi, tunakula vizuri, tunaimba nyimbo hapa, tumeimba, mkuu wa wilaya akatuimbisha na nyimbo hapa. Kwa hivyo kama ni immunity inazidi kuongezeka tu, kwa sababu hatuna hofu, au sivyo bwana? EFM nimetaja pia, lakini vile vile tunakula nyama. Nimesikia kuna mashindano ya kula nyama, na haya mashindano ya kula nyama na nyama atashinda Maximilian Meya, lakini zoezi la kula ubwabwa nahisi mimi mtu wa kule pwani nitashinda. Kwa hivyo, lakini mkuu wa wilaya amenieleza pia kwamba wako watu waliotuchangia mbuzi, waliotuchangia ng'ombe. Mimi naomba niwashukuru hao wote kwa niaba ya serikali kwa kutuunga mkono. Hakuna kipata kidogo. Tunawashukuru sana sana sana. Kamati ya maandalizi yenu ni bora sana. Nimeiona hapa imejipanga vizuri. Ndio wale kule wametia uniform zao nzuri sana. Hongereni sana kamati ya maandalizi. Fagilia kamati ya maandalizi. Yes. Kwa kweli mmejipanga vyema na natumai baadaye
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.